Watazamaji wangu, karibu sana watazamaji wangu wa Nyambene TV, na kukaribisha siku hii ya leo kwa kipindi chetu cha mahubiri ama mafundisho ya Biblia katika jina la Yesu. Kabla sija kuongelesha, ningetaka tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Bwana, nasema asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umenipa, siku njema ambayo Bwana nimepumua kwa ajili yako, ambayo Mungu nimesimama katika hii studio leo Bwana kwa kutangaza habari njema kwa watu wako. Mungu wetu wa mbinguni, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako popote kule anaponitazama akiwa. Bwana Yesu, namweka mikononi mwako. Naomba mioyo ya watu hawa Bwana ikafunguke sasa, ikapokee neno lako, wakabarikiwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba sasa Roho Mtakatifu wa Mungu unishukie sasa, uingie ndani yangu Baba, uniongoze asubuhi hii kunena neno la Mungu katika maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Najikabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, unitumie kama chombo kupitisha sauti yako kwa mioyo ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mtaseme amen. Majina yangu naitwa Pastor Julius Mwiti, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nimekuja hapa kukuongelesha na ubiri na huduma inaitwa Life Gospel Repentance Ministry pale Mikinduri. Ukifika Mikinduri Town unauliza mahali ambapo kuna hoteli inaitwa Winspark, tumepakana hapo. Ukitoka Meru tu unaikuta ikiwa ya kwanza, then hapo kwingine unakuta hiyo hotel, lakini tuko hapo kwa hiyo kanisa kubwa ambayo imeandikwa na herufi kubwa LGRM Christ Embassy. Niko hapa tu nikuhubiria, nikufundishe maneno ya Mungu jinsi unavyoweza kufaulu kupitia kufuata maagizo ama kushinda kupitia kufuata maagizo, yani overcoming through following instructions. Overcoming through following instructions. Kushinda kupitia kufuata maagizo. Watu wengi sana ama dunia hii tuko inahitaji mwelekeo wa Mungu. Haihitaji vile mtu anasikia yeye mwenyewe, inahitaji mwelekeo wa Mungu, mpendwa mtazamaji. Na ndio sababu leo nimekuja hapa tu nikupatie mwelekeo wa Mungu ule ambao utaweza kukuongoza ndio maisha yako yaweze kuwa salama mikononi mwa Bwana. Si kila barabara mtu anayoifuata inamfikizanga mahali anataka kwenda. Lazima ufuate barabara ambayo ni ile itakupeleka ama itakufikisha mahali ambapo unaelekea. Barabara ni nyingi, lakini hautumii kila barabara. Unatumia barabara moja tu, ile ambayo inakuongoza mahali unaelekea. Leo hii nimekuja tu nikwambie kuna maelekezo katika neno la Mungu ambayo wewe kama Mkristo ama kama mtu ama kama wewe mtazamaji wangu unahitaji usikize na ufuate ndio uweze kufaulu katika dunia hii. Dunia hii tuko tunahitaji Mungu, Mungu wa mbinguni atupe maagizo, atuongoze, tujue tunapaswa kuelekea wapi. Kuna njia za Mungu na kuna njia zile zingine za dunia. Ama nikisema dunia nasema mambo ya shetani huko. Kuna njia za Mungu ambazo zinatuongoza uzimani na kuna njia za shetani ambazo zinaongoza watu kupotea. Na leo nimekuja hapa nikupe maagizo ya Bwana ambaye ni Mungu aliyenituma hapa, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana usipofuata maagizo ya neno lake, kufaulu in this world inakuwa ngumu sana. Mpendwa mtazamaji wangu, ningetaka tu nisome neno la Mungu asubuhi ya leo ambalo linaongea mambo kuhusu kufuata maagizo. Kanisani kule unakoenda, mahali ambapo unakaa chini ya mchungaji ambaye anatumiwa na Mungu kukuelekeza wewe, kukuongoza na maagizo na neno la Mungu, nataka tu nikupe neno leo ambalo litakufanya uendelee kumtii zaidi, uendelee kusikiza maagizo yake zaidi, ndio maisha yako yasiwe ya kawaida duniani hii.
Watu wengi sana kwa sababu ya kupoteza mwelekeo ama kwa sababu ya kutoshika maagizo ya Mungu, wamekuwa watu ambao wengi wamekufa na assignment, wengi hawajafikia malengo yao kwa sababu hawana maelekezo ya Mungu. Kwa hivyo tunakujanga kwa Mungu kupata maelekezo ya maisha yetu. Kuna mtu sasa naongea na yeye anateseka, lakini kwa sababu ya kutofuata maagizo ya neno la Mungu, basi maisha yako yamekuwa disarray, yamekuwa maisha ambayo ni disorganized, si maisha ambayo yako na Mungu ama si maisha ambayo yako na mwelekeo. Kwa hiyo maandiko inasema in the book of Deuteronomy chapter 12 verse 28, maandiko inasema Musa akaongea akawapa maagizo wana wa Israeli mahali walikuwa wanaenda. Unajua maandiko inasema Musa hakufika kule, maana hata yeye hakufuata maagizo vizuri. Alipoambiwa ongelesha mwamba, alienda na ile tabia ya mazoea, akagonga mwamba instead ya kuongelesha mwamba uwape wana wa Israeli maji, kwa sababu ya kutofuata maagizo. Nataka nikwambie, kama hakuna kufuata maagizo, kufika kule unatamani kufika itakuwa ngumu sana. Musa matamanio yake yalikuwa afike nchi ya Kanani, lakini nataka nikwambie, kwa sababu ya kutofuata maagizo ya Bwana Mungu wake hakuweza kufaulu kamwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipoambiwa na Mungu, maagizo yale mazuri ni yale ambayo tunasikia kutoka kwa kinywa cha Mungu. Anatuambia tufanye hivi, enda njia hii, enda hivi, enda hivi na utafaulu. Kuna mtu hata pia anaenda kufungua biashara bila maagizo ya Mungu. Wewe ndio hujaitwa kwa laini hiyo, wewe ndio umeitwa kwa laini nyingine. Usipomakinika vizuri, utajipata wewe umeshaondoka kwa neema ya Mungu kwa sababu ya kutosikiza Mungu akiongea na moyo wako wakati anakupa maagizo. Kwa hivyo, kwa nini nimeanza na kumtaja mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye anaitwa Musa? Ni kwa sababu alikuwa afikize wana wa Israeli katika nchi ya Kanani, lakini on the way akashindwa ama akashindwa kufuata maagizo ya Mungu baba yake. Maandiko inasema hapa in the book of Deuteronomy 12, Deuteronomy 12 verse 28 inasema, maneno haya ni kuagizayo yote yatunze na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele, hapo uyafanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Huyu ni Musa anaambia hawa watu, na ni wewe sasa naongelesha. I'm your Musa today. Mimi ni Musa wako leo na ninakuongelesha maneno ya Mungu. Maandiko inasema akawaambia hawa wana wa Israeli ya kwamba kama mtafuata maagizo ya neno la Mungu, maagizo ninayowapa leo, ikiwa mtaondoa mioyo yenu kwa Mungu, ikiwa mtageukia miungu ingine, ikiwa hata mkienda huko hamta participate na hao watu mmepata huko kwa mambo yao ya kishetani, basi mtafanikiwa. Kufanikiwa kuna kujanga wakati unapomsikia Mungu akiongea na wewe, wakati Mungu anapokuja katika maisha yako, anakuambia fuata njia hii, anakuambia fanya hivi, alafu ukifanya, maandiko inasema unafanikiwa zaidi. Na maandiko inasema ya kwamba, maandiko inasema Musa akawaambia, na Mungu akawaambia kwa kinywa cha Musa ya kwamba uyafanyapo yaliyo mema na kuelekea. Na angalia sasa, yalipo mema, Mungu aliwaambia muwe mnafanya mambo mema mnapoenda katika ile nchi. Watu wengi sana ni copyright ya watu wengine. Haujafanya lile ambalo umeitiwa kufanya. Umekuwa mtu wa kufuata kila njia, umekuwa mtu wa kuangalia kila mahali. Kuna mtu wako kanisani lakini hafuati maagizo ya mchungaji ama ya Mungu kupitia mtumishi wake. Kuna mtu hata ukihubiriwa Sunday, Monday lazima utaenda kwa nabii wa uongo. Umejichanganya mwenyewe kwa sababu ya kutosikia maagizo ya Mungu. Maana maagizo ya Mungu mazuri ni yale yanatokana katika neno la Mungu. Kwa hivyo Musa anawaambia nyinyi kama mtayafuata mtafanikiwa popote mwendako, mahali mtaelekea mtafanikiwa pamoja na watoto wako. Kuna watu hawajali maisha ya watoto wao bila yatakuwa. Kile unachokifanya leo ni matokeo ya kesho yako. Kuna mtu leo anafanya, Mambo leo, hata wewe ni mtu wa kuchukia hata watu wa Mungu, wewe ni mtu wa kuchukia hata maagizo ya Bwana, lakini hebu nikwambie, kesho yako kuna matokeo yatatokea, kuna matokeo, kuna mpumiro, kuna matokeo yatatokea kwa maisha yako ya siku za baadaye. Kitu kile mtu anafanyanga leo, ukiwa mtukutu leo, ukiwa mtu ambaye si mtiifu kwa Mungu, hebu nikwambie kitu, kama utii maagizo ya Mungu na uyafanye, mwishowe maisha yako hayatakuwa na ladha, hayatakuwa na raha kule tunaenda. Afadhali mwisho wa mambo kuliko mwanzo wa mambo. Mwanzo wa mambo na mwisho wa mambo, muhimu wa mwisho wa mambo ni wakati unakuwa sasa umeshinda, umemalizia vyema, hauja disappoint Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua unanisikia. Maandiko inasema kwa hiyo Deuteronomy 28 verse 1, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Hebu sikia vile Biblia inasema, utakaposikia sauti ya Bwana, sauti ya Bwana hiyo ni maagizo yake. Utakaposikia maagizo ya Bwana, my friend, hakuna kitu kilicho na raha kama kuyashika maagizo ya Mungu na moyo wako na kuyafuata na kuyafanya na kuyatenda yale Mungu anayokuagiza leo. Maandiko inasema Mungu wako kwa bidii. Kuna bidii inatakikana. Pastor akikwambia fanya hivi, unafanya bila kunungunika. Kuna watu mmepewa, mko na duty kanisani, mko na mambo ya kufanya kanisani, lakini moyo wako hata kama uko pale, kuna watu ambao hawapati baraka hata wakifanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Maana moyo wa mtu huyo, moyo wa mtu huyo, moyo wa mtu huyo haufanyi na furaha, haufanyi Mungu na moyo wa furaha. Unafanya tu kinyume nyume. Hata kama uso unaonesha, hata kama matendo yako yanaonesha kuna kitu unafanya, lakini mwisho wake hakuna kitu utapata. Maana Mungu anapimanga nia ya moyo wa mtu. Maandiko inasema ya kwamba ikiwa mtatii Mungu na maagizo yake kwa bidii. Hebu sikia, kwa bidii. Kuna watu hawana bidii ya kutii. Naongelesha wewe mtazamaji wangu. Kuna mtu anajiuliza, nimeokoka pasta kwa muda mrefu, nimekaa kwa kwaya kwa muda mrefu, lakini mbona sifanikiwi? Kufanikiwa kunatokanga na kutii maagizo ya Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Neno lile unalolisikia kila siku linakuja kukushape maisha yako, linakuja kukupa karakta ya Mungu, linakuja kukufungua macho ujue ni njia gani unafuata, ujue ni kufuata maagizo ya Mungu. So maandiko inasema kutunza, kuyafanya. Hebu sikia, kutunza, unayachunga hayo maneno, maagizo ya kinywa cha Mungu, maagizo yale tu unasikia kutoka kwa Mungu. Biblia inasema uyatunze na uyafanye kwa bidii. Kwa hivyo kile kiko sasa ni kwa sababu you don't practice the word of God. You don't act. Neno la Mungu liko ndani yako, lakini ndio upate nguvu ya neno la Mungu lazima uchukue hatua ya imani, ufanye neno lile kwa imani. Maana Biblia inasema usiwe mtu wa kusikia tu, kuwa mtu wa kusikia na kufanya na kufuata na kufanya vile neno la Mungu linasema. Kwa hivyo Biblia inasema tunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Mimi nakwambia mtazamaji wangu unayenitazama siku ya leo, maisha yako yamekuwa bila yako kwa sababu maybe hukupata mtu wa kukuelekeza njia za Mungu, njia za Mungu bila utatembea huko, bila mtu ambaye ako kwa barabara za Mungu, bila anapaswa kuvaa, bila anapaswa kukula, bila anapaswa kujipanga. Maana katika ufalme ule tuko kuna tabia zake. Kuna tabia za ufalme wa Mungu. Wale ambao tuko katika ufalme wa Mungu, kuna tabia za huko. Huwezi iga tabia za kwingine ukuje nazo katika ufalme wa Mungu. Lazima Mungu akurekebishe na akuweke wito wake ndani yako. Maana sasa kile kinatofautisha wewe na dunia Ni vile umevaa karakta ya Mungu na unabehave kama watu wa Mungu. Kuna watu mko kanisani lakini mguu mmoja iko pale dunia. Unaweza fanya kile dunia inafanya. Ukikuja kwa Mungu unaweza fanya kile kinafanywa na watu wa Mungu, lakini mwisho wake utaangukia patupu. Kwa sababu Mungu anataka uwe wewe na moyo wako wote uhamie kwake. Na kuongelesha leo katika jina la Yesu. Huenda kuna hata maagizo ufuati kwa hiyo nyumba yako. Huenda kuna maagizo hata ufuati ya mume wako. Huenda kuna maagizo hata ufuati ya mkubwa wako. Kuna watu hata kule wameachiliwa hawafuati maagizo ya mbuzi wao. Na Mungu anaheshimu hiyo sana. Mungu tunayemtumikia ndiye ameweka kila falme. Hata kama anayekusimamia ni mtoto mdogo, itabidi ufuate maagizo hiyo ndio uweze kufanikiwa. Maana sasa usipofuata maagizo Mungu hatakubaki. So maandiko inasema, Biblia inasema hivi, kama kuyatunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Mungu hawezi akatukuza mwanadamu kama mwanadamu hayuko kwa programu yake ya kutunza maagizo yake na kuyafanya. Biblia inasema ndipo Mungu atakuinua juu. Imagine ukifuata maagizo ya neno la Mungu, Mungu anakuchukuanga from zero. Anakuchukua kutoka maisha ambayo hata watu wenyewe wameinua mikono wamesema wewe hauwezi kuwa kitu. Lakini Biblia inasema ukifuata neno la Mungu, it doesn't matter your condition. Ama vile condition, hali yako iko. Mungu atishangu na hali. Mungu atatembeshangu na mambo yale unaona. Mungu anafuatanga neno lake. Ni nani ambaye amelishika neno langu? Ni nani amefanya maagizo ya neno langu? Huyo ndiye Mungu, mtu Mungu anatafuta. Mungu anatafuta mtu ambaye maagizo yake yanafuatwa kikamilifu. Na kuongelesha rafiki yangu, usikauliza kwa nini Mungu, kwani Mungu haoni? Mungu haoni vile unaweza jitolea, lakini usijitolee kulingana na vile ameagiza. Si kila mtu anayekimbia anayepata tuzo, ila ni mtu yule ambaye anakimbia vile kumeagizwa ndiye anapata reward. Mtu yule anakimbia kulingana na vile kumeagizwa, huyo ndiye mtu tu anapata tuzo. Hawezi kimbia hivi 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 hata ukawa namba 1 kama hujafuata maagizo ya mwenye kukuamuru kukimbia. My friend, I'm telling you, utakuwa na hasara kubwa. Utakuwa na hasara kubwa. Kwa hivyo ukiwa unataka kuinuka juu, hata kwa hiyo biashara yako juu, hata kwa hiyo familia yako juu, hata kwa masomo yako juu, ndio sasa hata usipewe promotion ukiwa mzee wa miaka 55. Mungu anataka ufuate maagizo mapema, ndio kilicho chema kikuje kwa maisha yako mapema, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Niko na furaha siku ya leo nikikutangazia ya kwamba kama utafuata maagizo ya Mungu kwa umakinifu, maisha yako yatachukua mkondo mpya. Hata kwa hiyo kanisa Mungu ataanza kukuona. Mungu anatazamanga watu wale wanafanya maagizo ya neno lake, wale wanatii neno lake, wale wanafuata neno lake, wale wanafanya neno lake. Mungu anawapenda watu hao. Na nimekuja kukuambia my dear friend, ama mtazamaji wangu unayenitazama, ya kwamba ikiwa wewe utakuwa mwangalifu kufuata maagizo ya Bwana, basi Mungu atakuinua juu ya mataifa. Mungu atakufanya kuwa mtu mkubwa, hata kufanya kuwa mtu mdogo, kwa sababu Mungu wetu anafuatanga neno lake kwa mioyo ya watu wake. Wale ambao wanaofuata maagizo kikamilifu, hao ndio wale Mungu anafuata na kutembea na wao. Si kila mtu. Maandiko inasema, and the word came to Abraham, na neno likamjia Abraham likamwambia, hama, nitakuonesha nchi ambayo nitakupeleka, nitakuonesha nchi ambayo utakwenda. Mungu akamwongelesha, neno likakuja likampa maagizo ya kuhama kutoka kwa nyumba za baba zao, kutoka kwa nchi yake. Mungu akamwambia hama. The word came to Abraham, na akafuata maagizo. Maandiko inasema akachukua mke wake na vitu zake na ng'ombe zake, wakaanza safari. Akafuata maagizo ya Mungu wake.
Haleluya. Kuna kitu nataka tu nikuambie siku ya leo. Usiposikiza sauti ya Mungu, kuna mtu wa ndani ambaye anaishi ndani ya mwili. Akiwa kipofu huyo mtu, akiwa kiziwi huyo mtu, kusaidiwa na Mungu ni vigumu. Unahitaji ufunguliwe masikio yako yasikie sauti ya Mungu ikiongea, macho yako yasikie Mungu yaone utukufu wa Mungu. Usikuwe mtu wa kupapasa papasa. Eti Mungu anasaidianga kweli, amesaidia wapi? Eti kiwete kinatembeanga kweli, kinatembeanga wapi? Watu wale wanatafuta Mungu na wanafuata maagizo ya Mungu, maisha yao si ya kikawaida, maisha yao si maisha common, ni maisha special ambayo yako na Mungu, ambayo yako na neema ya Mungu ndani yake. Naongea na wewe siku ya leo. Ndio Biblia inasema, ndio ubarikiwe, ndio ubarikiwe ukitoka na ukiingia. Nataka nikuambie, Biblia inasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna sauti ile ambayo unapaswa kusikia Mungu akiongea na wewe, my friend. Naongea na wewe tu siku ya leo na kuongelesha yule mtu wa kufuata maagizo. Kuna mtu Mungu ameweka hapo awe kipaza sauti chake kwako wewe, kwa ile kanisa unaenda ama mahali popote unaendanga kanisani. Nataka nikuambie kitu siku ya leo. Usipomsikiza yule ametumwa. Ibrahimu akaambia yule jamaa tajiri, akamwambia huko duniani kuna Musa na manabii wengine. Hao watu wasipowasikiza, hata mtu akafufuka kutoka kwa wafu, hawawezi wakaamini. Hebu nikwambie leo, huyo mtu anaongeleshanga moyo wako kila siku. Huyo ndiye sasa Mungu anatumianga, ni chombo cha Mungu. Wakati Mungu anataka kuongea na watu wake, anakuja kwa huyo mtumishi wake, anakuongelesha, anakupa maagizo ya kufuata. Na watu wale wote, mimi ni mhubiri, ninahubiria watu wengi, na ninaona wale watu ambao hawafuati maagizo hata kanisani kule mnakohubiri, wao watu hakuna kuendelea. Kwa sababu gani? Ni Mungu anataka afuate lile anasema. Maandiko inasema hapa nini? Maandiko inasema na baraka hizi zote zitakujilia. Kuna wakati ukitii Mungu na kufuata maagizo yake, when you follow the instructions, kuna blessings zinakujanga kwako hata bila kutafuta. Kuna baraka zinakujanga. Yaani Mungu anazituma tu. Hebu nikusangaze kitu leo. Hebu nikuongeleshe leo ushangae. Baraka ya Mungu haiendangi kila mahali. Inaendanga mahali Mungu anaheshimiwa, na mahali watu ambao wanajua kumheshimu Mungu, na mahali ambapo watu wanajua kufuata maagizo ya neno lako. Uko kanisani lakini wewe ni mwizi wa fungu la 10 na unataka kuwa milionea. Utakuwa milionea wapi? Na Biblia inasema umelaaniwa na laana kwa sababu ya kuibia Mungu. Wewe hata pesa akasema tunajenga kanisa, tunatoa pesa ya kujenga kanisa, wewe unasemanga pastor siku hizi ni wakora. Utatajirika ukiwa wapi? Na wakati Mungu anasema toa, Mungu anakulipanga na ikiwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu Wakristo hawajui. Hakuna mlango mwingine. Kuna agizo watu wamekataa. When you serve God, serve God with your properties. Tumikia Mungu na kila kitu ambacho amekupatia. Be faithful kwa maagizo ya Mungu na utafaulu in this life. Tukienda shule ama wakati tulikuwa tunasoma, mtu hawezi pita na, hata akipita na mtihani mmoja tu, upite na mtihani wa hesabu. Sasa mitihani hii ingine upate hii hii hii. Kwa combination zikijumulishwa pale ndio ijulikane uko na nini, bado utajipata uko na E. Utapatikana hujapita mtihani. Watu wengi sana wameenda na kadoketi kamoja tu. Kwa Mungu lazima ufanye vitu. Usipopita na mitihani ile inatakiwa, I'm telling you my friend, ni vigumu sana kusaidiwa na Mungu. Hawezi sema ninaomba sana hata nisipotoa fungu la 10. Hebu nikwambie, you are wrong. Utaomba na utakuwa maskini kwa sababu huja apply principle ya pande hiyo. Unaweza jitolea kanisani lakini uwe pande hiyo ingine uko na mapungufu fulani.
Kuna kitu fanyangi na si eti huna uwezo. Kuna watu wako na uwezo. Kuna watu wako na uwezo, lakini shetani amefunga mioyo yao isifuate maagizo ya Mungu. Na ndio sababu leo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, uwe moyo wako ufunguke kiwango cha kufuata maagizo ya Mungu, ubarikiwe mapema. Ndio Ukristo wetu ambao wale tunaita Wakristo, wao si Wakristo masikini, ni Wakristo ambao wanajua kumtumikia Mungu na mali yao. Na kuongelesha, lazima upite tu mitihani ya Mungu yote. Utaomba, utamake sure pande ya giving uko sawa, pande ya utakatifu uko sawa, righteousness uko sawa, kuaminika uko sawa, mambo kadha wa kadha yale Mungu anataka yawe ndani yako ndio ukamilike. Ukamilikangi ukiwa na dosari, lazima madosari hayo Mungu ayaondoe ndio ukamilike kuwa mtu wa Mungu. Nakupa maagizo ya neno la Mungu siku ya leo. Kuna kitu kinakutaabisha sana, lakini milango yako imefungwa tu, imefungwa tu. Hata kuna watu wanaongeleshana na Mungu, enda ununue speaker kanisani, enda usaidie mtu fulani, okay, enda nunua unga upelekee mtu. Wewe wakati Mungu anakuongelesha hivyo, ufikiriangi ni Mungu, unasemanga hiyo ni ndoto ya mchana. Hebu nikwambie, maisha ya mtu yanaweza kuwa dormant kwa sababu ya kukataa kufuata maagizo ya Mungu. Unaweza kuwa dormant ya kiroho, unaweza kuwa dormant ya maisha ya kawaida kwa sababu ya kutofuata maagizo ya Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema baraka hizi zote zitakukujilia, zitakuja mpaka zikuovertake. Na siku hizi hatutafuti mwenye baraka, tunatafuta baraka peke yake. Yule anayebariki, yule ambaye ni mwenye baraka. Kuna vile maandiko inasema, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Hiyo mashida ingine mtazidishiwa. Hiyo maisha ingine mnaona ngumu, Mungu atadili nayo. Wewe ukimpata Mungu tu, dunia yote, mbingu, kila kitu unachokiona ni Mungu ameumba. Kwa hivyo Mungu hatishangwi na kile ameumba. I'm telling you, Mungu hatishangwi. Ni wewe tu unaona hali ikiwa ngumu. Mungu haonangi hali ikiwa ngumu. Ukimwamini Mungu tu, hali yako inabadilika. Ukifanya tu lile anasema. Mbinu ya kuondoa umaskini ni kufanya kazi na kuwa faithful to God. Kufanya kazi na mikono yako, maana maandiko yanasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kuna watu wanangojanga pesa iwapate hapo, haitakupata ndugu yangu. Lazima ufanye kile neno maagizo ya Mungu yanasema. Fanya kazi, fanya kazi, tumikia Mungu na kile anakupatia. Utaona maisha yako yatachukua mkondo mpya na utafurahia wokovu. Lakini ikiwa kule si mwaminifu, kwa mbosi wako si mwaminifu, na muibaiba shilingi zake hapo, unachukua chukua, utatoka pale bila roho hata ya biashara. Lakini wakati mtu anatumikia mbosi wake vizuri, anajua kumlipa, anamuinulia mamlaka, anamuinua level zingine. Mungu wetu ni mwema. Maandiko inasema baraka hizi zote zitafuatana na wale watu ambao wanaotii maagizo ya Mungu. Ndio hiyo inasema utabarikiwa mjini. Kuna watu hata mjini hawana ng'ombe, kuna watu mjini hawana mbuzi, kuna watu mjini wanataabika, kuna watu mjini hawana baraka ya mjini na hawana baraka ya kijijini. I'm talking to you. Naongea na wewe. Maandiko inasema utabarikiwa mashambani. Huu ni msimu ambao ni wa kutayarisha mashamba. Kuna shamba la Mungu, Mungu anahitaji uwe pale ukipanda mbegu zako huko, maana kuna siku ya kuvuna. Siku ya kuvuna ni tofauti na siku ya kupanda. Wakristo wengi hawana patience, hawana uvumilivu wa kungojea wakati mbegu zao ziko kwa shamba la Mungu. Kwa hivyo kuna mtu hapa maandiko inasema hakufuata maagizo ya Mungu. Huyu jamaa anaitwa Sauli. Kuna vile Biblia inasema in the book of 1 Samuel chapter, hebu tuone in the book of Samuel 15. Wacha tusome hata 13 kwanza.
Hebu nikusomea na hii lugha yangu ya Kiswahili kidogo. Tusome 13 verse 6. Hapo ndio nataka tuanze. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wa katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Verse 7, hata baadhi ya Waibrania walivuka Jordan wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi, lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka. Akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakukuja Gilgali, nao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka yao ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmasi. Naongea na wewe tu nikufundishe mambo ya huyu mtu anaitwa Sauli, the first king of Israel. Huyu ndio mfalme wa kwanza kabisa katika nchi ya Israeli. Maandiko inasema walikuwa waende wakapigane vita, na Samueli ndiye kuhani tu anakujanga anafanya ibada, wanaenda kupigana vita. Hii inatufundisha jinsi ya kuvumilia katika hali fulani mpaka Mungu akuokoe. In every situation, ama when you are in a critical condition, unahitaji kuwa mvumilivu, kwa sababu in every critical condition inakujanga kukupa credit ya kwenda the next level. Kuna mtu anapitia changamoto saa hii, but nataka nikuambie kitu hapa siku ya leo, ya kwamba changamoto hiyo haikuji kukuua. Hebu nikwambie, ukiwa umeshikamana na Mungu vizuri, Mungu ako aware na hiyo situation yako. Mungu anaijua hali yako, hata kama utaenda wapi. This man anaitwa Daniel, alipotupwa kwa tundu la simba kwa ajili ya kukataa kuinamia miungu ya yule mfalme wa Babylon. Maandiko inasema alitupwa huko. Kwa hivyo kwa kila situation Mungu anakuanga, anangojeanga utasema nini, anangojeanga utasema nini. Sauli kwa sababu ya kutovumilia akaenda kufanya kitu ambayo si yake. Ikiwa wewe ni mtu wa kusikiza maagizo, hakikisha umefanya kile kitu umeitiwa na Mungu kufanya. Kama wewe ni mwanabiashara, fanya biashara kwa uaminifu, usiibie macustomers wako. Kama wewe ni mhubiri, hubiri bila kuweka injili maji, na Mungu atakuja wakati wake. Mungu anajua walio wake. Maandiko inasema walipoona Samueli amekawia, kuna watu wakiona Mungu amekawia wanabadili mwenendo wao wa kiungu kwa sababu ya hofu ama kitu inaitwa fear ama phobia. Roho ambayo inashikanga mtu anageuka Mungu. Wakati huo maandiko inasema watu wanajeshi wakamwacha huyu mtu, wakaenda jengine, wakapotelea. Wengine wakaingia kwa mapango, wengine kwa mabirika. Yale Bible inasema hapa, imagine, wakaingia kila mtu pahali pake. Jamaa akabaki na ndiye the commander, chief in command, yeye ndiye commander. Lakini akaona nimebaki tu kama peke yangu, ni mimi peke yangu nimebaki, itakuwaje? Naonanga Samueli akifanya, naonanga Samueli akitoa sacrifice, naonanga Samueli tukienda kwa vita anatafuta kondoo, anaenda anaiweka kwa madhabahu, anaiteketeza. Tukienda kwa vita tunashinda. Akasema nipatie nguo ya ukuhani. Kumbuka mwenye anaitisha nguo ya ukuhani si kuhani. Hauwezi ukafanya kitu, hauwezi ukafanya mambo yale Mungu ameruhusu pastor wako kufanya. Kuna kitu huwezi ukafanya kama hujaitwa kwa hiyo laini. Huyu mtu anaitwa Sauli kwa sababu ya kutofuata maagizo na kusikiza Mungu vizuri, akasahau na Mungu wake mwenye amemfanya kuwa mfalme, Mungu ambaye Hata alikuwa anawapigania kwa maadui zao. Imagine mtu ambaye Mungu ana cause confusion kwa maadui zako, unaona vile wanauana, alafu wewe unasikwa na hofu mpaka unauliza itakuwaje? Itakuwaje? Shetani anapotaka kukuingisha pabaya ama kukutenga na Mungu, ni situation tu inakujanga, anakubabaisha. Ikiwa wewe imani yako itasimama wakati wa majaribu kama hiyo, ujue na wewe umeshaondoka kwa hiyo level. Maandiko inasema alipoitisha hiyo nguo akavaa, akaenda kutoa kafara. Wakati huo huo Samueli akatokea, akamuuliza umefanya nini? Imagine, umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Aliulizwa umefanya nini wewe? Ni mambo ya ujinga ambayo umefanya. Ndivyo aliambiwa. Maana alingoja siku 7. Kuna njia nyingine tu, kuna ufunuo nasikia. Hata ukaenda kumuomba Mungu kitu, Mungu anakujanga wakati wake. Kuna maombi uliomba yamemaliza miaka 3, lakini mwaka wa 5 yatakuja kujibiwa. Mungu hana dustbin ya kuweka maombi ya watu wake. Ukimwambia tu nipe gari, ukimwambia tu nipe shamba, anaenda kuandaa vile utaingia kwa hiyo shamba, anaenda kuandaa vile utapata hiyo gari yako mzuri. Anajipanga tu. Mungu ni mwaminifu. Yeye acheleangwi na akimbiangi. Mngojee wakati wake ufike, ndio usipoteze maisha yako. Maisha ya watu wengi yameingia virus kwa sababu ya off. Ukiona tu mambo hivi tu unakimbia, sijui ni nini inaendelea hapa, nionee. Watu wengi wanapenda kuonewa sana. Hebu nikuambie kitu, wewe mwenyewe unajijua, hata kabla hujaonewa unajua hata shida yako ni gani. Unajua ulifanya nini, kile kilifanya Mungu aondoke kwa maisha yako. Sasa Samueli, maandiko inasema alipokwisha kutoa tu, Samueli akatokea. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, umefanya jambo la ujinga, haikuishika amri ya Bwana Mungu wako alivyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Naongea na wewe tu. Maandiko inasema Sauli ufalme wake ukaingia shinda kwa sababu ya kufanya kitu ambacho hakifai. Yaani unafanya disobedience tu mbele za Mungu. Unajiingisha. Kuna hata watu wanaendanga kujibu maswali ambayo si yao. Yaani mambo ya pastor unaenda kujibu wewe mwenyewe na wewe si pastor. Usiende kujibu maswali ya mtu mwingine. Wewe fanya lililo la kwako. Do your own business. Fanya biashara kile umeitiwa kufanya. Wachana na mambo ya, usijishughulishe na biashara za watu wengine. Sikiza Mungu vile amekutuma kufanya. Fanya hiyo tu. Huyu mtu ni mfalme peke yake. Anaenda tu kupigania Israeli. Si kazi yake ya kutoa sacrifice ama kafara kwa Mungu ndio aende kwa vita. No. Mungu anataka ufuate maagizo yake. Akamwambia kwa sababu hukufuata maagizo ya Mungu vile alivyokuamuru, ufalme wako sasa umeleta shinda. Umeleta shinda. Kuna watu ambao Mungu aliahidi kuwabariki, akina akaanza kuwabariki na maduka makubwa. Wengine wakapewa mastore makubwa. Wengine wakapewa mahardware. Biblia iliendelea kuinuka tu, ndivyo iliendelea kupotoka. Maana pesa usipoimaster itakumaster. Hata kuna watu kwa sababu ya kutajirika wamebadilisha madhabahu ile, imewainua kiwango hicho. Ati kanisa huyo pastor hajui kuhubiri, lakini wakati ulikuwa zero, ulikuwa unasikiza huyo pastor, hata ulikuwa unamuita ndandi. Lakini wakati maisha yamebadilika, umeanza kugeuka pole pole, kugeuka pole pole, kugeuka pole pole. Hebu nikwambie, ukiachana na neema ile imekubeba ikupeleke level, ile imekubeba level hiyo, mwisho wa mambo utarudi mahali ulikuwa. Kwa nini? Kwa maana Mungu ni wa haki. Mungu ni wa haki. Akikubariki elewa ni Mungu amekubariki. Usipatwe na kiburi. Kuna watu kiburi imewazuia kufuata maagizo ya Mungu. Mtumishi wa Mungu yule ambaye anakuhudumianga ni Bishop Karia Hiyo huduma. Umeletwa na Mungu kusupport hiyo vision. Umeletwa na Mungu kwa hiyo kanisa ya pastor wako. Usupport maono ya mtu wa Mungu ndio injili uweze kufika kona nne za dunia. Mungu anaweza kuinua wewe, lakini uwe kikingi ya kona. Uwe ndio umeshikilia huduma hata na hiyo pesa. Uwe ndio umeshikilia kanisa iweze kusonga mbele. Bana uweze ukawa mwili, uweze ukawa mikono, uwe jicho, uwe whatever. In the body of Christ kuna wale ni mikono, kuna wale ni masikio, kuna wale ni midomo tu, kuna wale tu ni mapua, kuna wale ni mguu. Hauwezi ukawa sasa mguu ndio jicho, mguu ndio mkono, mguu ndio kila kitu. Haiwezekani. Kila mtu afanye kile ameitiwa na Mungu kufanya. So, following divine guidance lead to life. Following divine guidance lead to life, prosperity and closeness to God. Lakini wakati while ignoring it bring trouble. Wakati unakataa kuyashika maagizo, no prosperity, ni just trouble peke yake. Trouble peke yake. Mahangaiko tu. Watu wale wanahangaika hata sasa tunaongea ni wale wafuati maagizo ya Mungu. Usipoyafuata maagizo ya Mungu, you are doing nothing. Unafanya kitu hakuna kabisa. Hebu niwaambie ukweli. Unafanya kitu hakuna. Maana kufuata maagizo ya Mungu yanakuleta karibu na Mungu. Kufuata neno la Mungu linakuleta karibu na Mungu, na Mungu anafurahi na wewe sana. Yesu akasema, ninayafanya yale Baba ameniagiza kufanya. Umeagizwa kufanya nini? Kile umeagizwa kufanya, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vile maandiko inasema, ukiendelea kusoma Biblia inasema Mungu Samueli akamwambia, lakini sasa ufalme wako hautadumu tena. Verse 14, that 1 Samuel 13:14. Bwana amejitafutia mtu apendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukujilisha sorry, hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru, Bwana alilokuamuru. Akamwambia, ufalme wako umepewa mtu mwingine kando hapa, kwa sababu ya kukosea kufuata maagizo. Leo ungekuwa mtu mwingine, si hiyo maisha unaishi. Kuna watu maisha ile wanaishi si ya kwao, ni maisha ingine, kwa sababu ya kudisobey maagizo ya Mungu. Umekataa kutii maagizo, kile ulikuwa nacho kimepewa jirani yako, mwenye anajua kutunza, mwenye anajua kunyenyekea, mwenye ambaye anajua siku za kumwendea Mungu ni siku gani, inachukuliwa hiyo, anakabidhiwa hiyo. Hebu nikwambie, hata ukafika wapi, usiwahi sahau na Mungu. Usiwahi sahau na Mungu. Usimwache Mungu. Usikuwe na haraka. Tembea na haraka ya Mungu tu. Enda na spidi ya Mungu. Kuna watu nimeona wakiendea waganga, maana nimeongea na wengi. Nilipelekwa na fulani, nikapewa tumiti, nikafungwa mairishi kwa kiuno changu, nikawekwa hii kamkupu ndio iwe inaniletea pesa. Hebu nikwambie, uko kwa shida zaidi ya shida zingine. Uko kwa hatari kabisa. Uko kwa hatari kabisa. Maana shetani ana huruma. Kazi yake ni kuua peke yake. Utaona utakaa kama unafurahi kidogo, lakini hebu nikwambie, mwisho wake utakuja kulia baadaye. Utakuja kulia baadaye. Oh my God. Maandiko inasema ufalme wake ukaenda na Daudi. Hapo ndio Daudi alipata kiti. Ukisoma chapter 15, hiyo tu tulikuwa tunasoma. Mungu akaamua tu acha nitumie huyu mtu tu nione kama bado ataendelea kuaminika.
Biblia inasema wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Sikia, isikilize sauti na maneno Bwana anayoyasema. Nitakuuliza swali tu, ukiwa hapo unanitazama, unasikizanga maneno ya Mungu yale mchungaji wako anakuamuru kila siku? Unapatikananga katika ushirika wa katikati ya wiki kama wewe ni mfuati maagizo? Kanisa yenu unafikanga saa ngapi? Mchungaji wako akisimama aseme tafadhali wote tufike saa 2, na wewe unafikanga saa 3. Sijui kama kuna wakati umewahi hesabika kwa hiyo ibada katika huko mbinguni. Sijui kama wamejua kama umewahi kuja kwa hiyo ibada. Maana Mungu anafuatanga maagizo ya neno lake. Mtumishi wake akisema tu kujeni saa 5, kujeni saa 2, kujeni saa 3, ukikuja saa 4 umedisobey. Kwa sababu hukufuata maagizo vile imeagizwa. Na ukikuja unakuwa na haraka, unaangalia saa, huyu mchungaji amekaa sana na wiki yote hujapatikana. Hafuati maagizo. Ukiumwa na kaoma tu umekataa hiyo chachi. Uambie pastor nikumbuke na maombi. Na pastor akipata naoma ataambia nani amkumbuke? Naambianga washirika wangu hivi, ikiwa wewe uko na uwezo, umegonjeka na uko na uwezo wa kwenda hospitali, mbona usikuje kanisani? Uniambie pastor, mchungaji wangu niombee, ninasikia sisikii vizuri. Mbona wewe unapitia karibu na kanisa na uwezi ingia hapo kwa chachi uombewe, unaenda hospitali alafu unatumana pastor akuje kwako nyumbani kukuombea? Hiyo ni kutokuwa serious. Ni kutokuwa serious. Be serious with God. Serve God faithfully. Maana Mungu anataka uaminifu wa moyo wako. Hata kuna watu wanaendanga kanisa kwa sababu wanasema pastor atakuja kunitafuta, kwani wacha tu niende tu nikae hapo anionange. Lakini si vile napenda. Shetani hataki uende church. Hataki ufanyie Mungu kazi. Angalianga watu wa Mungu, angalianga watu wale ambao wanaendanga kwa bar. Huko ndiko shetani alipeleka upendo. Aliiba upendo kwa Wakristo, akapeleka huko kwa mambaa huko. Unakuta watu wanasema lete kama tulivyo. Lete kama tulivyo. Lakini kanisani unaweza ona Mkristo mwenzako hata kwa hoteli ubadilishe hiyo hoteli. Maana ndani ya moyo wako hakuna ukarimu ndani yake. Nakuja kukuambia hivi, kila kitu unachokifanya kiko na malipo yake. Ukifanya kazi ya Mungu na mikono iliyolegea, kuna malipo yake. Ukifanya kwa bidii, you will see good result. Maandiko inasema Bwana wa majeshi asema hivi, nimewatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Hawa ni wale watu walikuwa wamesumbua watoto wa the Israelite wakiwa kwa safari kuelekea Canaan. Wakawatishatishia. Mungu akasema weka hiyo, nitakuja kuwamaliza baadaye. Sasa wakati wa Sauli ndio sasa Mungu anakumbuka kuna kitu nilisema na Musa, enda ufagie watu wote wa Amaleki, Amaleki wote malizana na wao, mtoto mdogo, ng'ombe, mtu mkubwa, mfalme wa huko, maliza tu, nimekutuma uende ukamalize hao. Wakati jamaa alipoenda hakufuata maagizo. Aliona mifugo imenona, akakuja naye akasema, niliona pastor, niliona tu hii mifugo tutatolea Mungu sacrifice. Kuna mtu hata anaibanga pesa akifikiria atapendeza Mungu. Unachukua tu kitu ya wenyewe, unaenda unakon, unakuja tu na unaendelea kusema ni Mungu. Mungu atukuzwe. Mungu anataka uaminifu hata huko. Kile Mungu atakupa usichukue. Sauli akaambiwa enda sasa kapigane. Sauli alipoenda akaleta hata mfalme wa huko akiwa hai. Mungu akamwambia Samueli, nimeghairi. Kwa nini Samueli, Mungu anamwambia Mungu nimeghairi? Ni kwa sababu kwa nini nilifanya huyu mtu kuwa mfalme wa watu wangu? Afuate maagizo ya neno langu.
Maandiko inasema hakufanya hivyo, alipuuza puuza mambo mengine, kama vile unajua kupuuza kupuuza kupuuza. Sikia vile unasema. Mungu akamtokea Samueli usiku akamwambia, nimeghairi sana. Kwa nini nilifanya huyu mtu kuwa mfalme? Hakuna siku ananitii ama anafuata maagizo. Ameambiwa tu umeteuliwa ufuate vile Mungu anasema. Akwambia maliza hii, maliza hii. Kuna watu hata leo tunaongea hawajawahi maliza vitu baya ndani yao. Wewe ni mtu wa wivu lakini uko kanisani. Wewe ni mtu wa masengenyo na wewe ni mtu wa kanisa. Kanisa hiyo sasa imesambaratika kwa sababu yako ya mdomo mdomo. Stop that. Kuna watu very weak na Mungu anasema tuwavumilie, watakuwa kitu. Maana kila mtu ako na history. Kila mtu ako na historia kwake. Umetokea wapi? Mungu angekuhukumu na historia ya zamani, ungesimama na ungeokoka. Ulikuwa wa kukufa lakini akakuhurumia huyo Mungu wetu tunayetumikia. Thank you Lord. Thank you Jesus Christ. Nataka tu nimalizie nikisema, if we want to prosper, if we want to walk with God, follow his instructions carefully and you will succeed in this life. Jesus loves you. Alikuja kwa ajili yako. Hebu nikwambie kitu kingine, nisome mstari ingine alafu nikuombee. In the book of Joshua, tuone Joshua chapter 1. Mungu alimwambia nini Joshua chapter 1? Alimwambia verse 8, verse 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Hebu nikwambie, sikia, anaambiwa usiende njia ya kushoto ama kulia, yasikize maagizo yale mtumishi wangu Musa aliyokupa wewe, aliyokuamuru wewe kuyafanya katika huko nchi hiyo unaenda. Ukiyafuata then utafanikiwa sana. Maagizo ya Mungu yanafanyanga ufanikiwe, lakini bora kama utayafuata. Alimwambia uwe hodari. Kuna watu hawana ujasiri ndani yao kwa sababu ya situations zile wanakutana nazo. Hebu sikia sasa hii nyingine, verse 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Hebu angalia uone ni nini kimejaza moyo wako. Nini hicho kimejaza moyo wako wewe? Kama si neno la Mungu, nini imejaza? Kuna watu wengine huwa wakianguka wanatukanana kwa sababu ndani ya moyo matukano shetani ameweka. Yaani ni nini hiyo inadundadunda ndani ya moyo wako? Ni Mungu ama ni shetani? Kubali Mungu ajaze moyo wako na neno na kuwa msomaji wa neno. Maandiko inasema Mungu akamwambia kitabu hiki cha Torati, kitabu ni hiki, neno la Bwana. Kitabu hiki cha Torati. Anamwambia kisiondoke kinywani mwako. Ukiwa Mkristo, neno la Mungu linakuwa limeshika ulimi wako. Ukiongea unasema Bwana akasema. Ukiongea mtu akikwambia hivi unamwambia neno linasema hivi, hapo si neno linatoka ndani ya moyo. Maana kutoka ndani ya moyo kile kitu mtu anaongeanga ni overflow ya moyo, ya kile kimehifadhiwa kwa huo moyo wako. Kwa hivyo Biblia inasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Mungu anataka tufuate maagizo yake na tutafakari neno lake. Ili neno anataka tuweke hilo neno hapa, liondoe kwa makaratasi, liondoe kwa kitabu, liweke hapa ndani ya moyo. Litafakari, meditate, fikiria about that word. Unafikiria neno la Mungu kila wakati, then you will succeed in this life. Alimwambia na wewe utafanikiwa sana, na wewe utafanikiwa sana. Ukumbuke pale verse 3 inasema, na mahali utakanyangisha unyayo wako nitakupatia mimi, nitakupa mimi. Mungu asema, nitakupa mimi. Mungu anasema. Mahali ukikanyangisha unyayo wako popote pale, Ukiwa na Mungu, ukifurahia hapo, Mungu anakupatia. Lakini bora ukiwa ni mtu wa kufuata maagizo yake. Thank you Lord. So maandiko inasema akamwambia hivi, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Kwa hivyo hiki ndicho kitabu ambacho pekee kinatuongoza duniani hii. Wale wanaongozanga na hiki kitabu, maisha yao yako afadhali, yako sawa, wako na huruma kama Mungu, wako na upendo kama Mungu, wako na kuvumilia watu wengine kama Mungu. Yaani maisha ile wanakaa ni kama ile Mungu anakaa, kwa sababu Mungu ni neno. Neno la Mungu ni pumzi yake. Linapotufikia sisi linatubadilisha, maana liko na uhai, limetakazika. Wewe inasema limetakazika mara saba. Uende usome hapo Psalms 12 verse 6, uone maandiko inasema limetakazika mara saba, limetakazwa mara saba. Ili neno la Mungu linatufanya tuwe hivyo. Sikuwa namna hii, nasemanga hivyo, sikuwa namna hii, ni kupitia hili neno. Lina roho, lina uzima ndani yake. Tukilifuata neno hilo, maisha yetu yanakuwa afueni. Haleluya. Akamwambia, kisha ndipo utakapostawi sana, you will prosper. Utastawi sana katika nchi hiyo. Hebu nikwambie, katika historia Joshua ni mmoja wa wale walisimamisha jua. Dunia ikaambiwa simama usisunguke mpaka mtumishi wa Bwana ajilipizie kisasi, ashinde vita, kwa sababu ya kufuata maagizo. Hata ukienda kwa vita, fuata maagizo vile kumeagizwa. Usikimbie ovyo ovyo, usiende kwa vita ovyo ovyo. Angalia hata kama uko sawa, uko na silaha zote zile zinatakikana kwa hiyo vita unaenda. Usiende kwa hataki ufalme wenyewe hivi hivi, utakufa. Make sure umejiequip mwenyewe kabla hujatoka kupigana vita zingine. Sijui kama umeona kuna watu wakiombea mtu ukiwa mgonjwa, ugonjwa ule una transfer, unaingia kwa mwili. Inakuambia hiyo pepo iko na nguvu kuliko wewe. Enda utafute Mungu. Biblia inasema njooni tusemezane. Enda mtafute huyo msemezane. Mwambie Mungu, nataka uniongezee nguvu ya kuponya magonjwa. Nataka unipe nguvu ya kukemea mapepo. Nataka unipe nguvu nikiongelesha watu, neno linafanya kazi na wao. Hallelujah. Nilikuwa nasema hivi, the word is the lamp of my feet. Daudi akasema hivyo in the book of Psalms 119 verse 5. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Mtu yeyote anaelekezwa na neno la Mungu, njia zake ziko na mwangaza. Kuna watu wanaogopa Mungu wakati watu wa Mungu wako karibu. Wakati watu wa Mungu hawako karibu, wewe ni mwingine. Wewe usibadilike hata wakati uko peke yako. Hata wakati hakuna Mkristo anayekutazama wewe. Usibadilike, jifundishe kufuata maagizo ya Mungu day and night. Kwa sababu Mungu tunayetumikia, macho yake hayana pasia. Macho ya Mungu hayana kitu cha kumzuia usiku na mchana. Kile unafanya kwa gizani, Mungu anakuona. Ukifanya mchana, hata kwa vichorochoro, hata ukiingia kwa mapango, jicho la Mungu linakutazama, maana halina pasia. Hiyo ndio watu hawajui. Jicho la Mungu halina pasia. Hata wale ulifanya usiku, Mungu alikuona. Si ukasema Mungu hakukuona. Jicho la Mungu linakuona. Wapendwa, jicho la Mungu linakuona. Kwa hivyo neno la Mungu ni taa. Ni taa ya miguu yetu. So linakupa protection. When you follow instructions, unapata kitu kinaitwa ulinzi wa Mungu. Fuata maagizo ya Mungu na wewe utaweza kupata kitu kinaitwa protection. Following divine guidance helps to avoid evil conduct and deception. To avoid evil conduct and deception. Kuna mambo ukifuata tu maagizo utaanguka kwa mikono ya watu wabaya. Utaanguka kwa mahangaiko. Utaanguka kwa mateso. God is faithful. Nataka nimalizie hapo, mpendwa mtazamaji wangu wa Nyambene TV. Niko na furaha kwa sababu ya kunipa masikio yako na moyo wako niongeleshe neno la Mungu. Mungu aliyenituma hapa akubariki. Uende uko hapa na umenitazama na umesikia kuna mambo hukufanya yale ambayo Mungu anataka. Nataka tu urudie hili ombi nyuma yangu, na Mungu ni wa huruma atakusamehe. Huenda hujawahi fuata maagizo ya Mungu tangu uokoke.
Lakini leo ndio umejua kuna umuhimu wa kufuata maagizo ya Mungu. Ningetaka tu niombe na wewe mahali popote ulipo, rudia ile ombi tu. Mungu wetu ako pale pale huko, ukimkubali tu atakufikia hapo huko. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe kwa sababu ya kutofuata maagizo yako. Nimetubu leo kwa sababu nimesikia neno lako. Nisaidie na uniokoe, nikutumikie siku zote za maisha yangu Bwana. Ninaamini na nimetubu. Sema amen. Mungu amekuondolea huo uovu. Wacha nikuombee mtazamaji wangu kwa sababu ya kutubu. Baba wa mbinguni, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kushukuru kwa ajili ya huyu mtazamaji wangu ambaye amekubali kutubu dhambi za moyo wake. Bwana, ninaomba katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ukamuondolee uovu wake wote, umhurumie, umpatie another chance ya kukutumikia ewe Bwana. Ninaomba Bwana kwa ajili ya uponyaji wa moyo wake. Nimepinga mapepo yote ya kishetani, roho zote zile zinahangaisha huyu mtu, pepo za disobedience, pepo zote za ukaidi wa moyo, nimekuja kuzikataa kwa maisha ya mtu huyu. Ninakemea hiyo magonjwa imekuja kwa sababu ya disobedient. Nimekemea hiyo mapepo imeataki huyu mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. I command healing wherever you are. Mahali popote ulipo, ninatangaza ukombozi wa Bwana. Napiga hiyo pepo ya magonjwa. Kuna mtu ananitazama saizi Bwana, ambaye anaugua kansa, ambaye anaugua kisukari, ambaye anaugua mapresha. I declare now, ile kafara ulitoa pale Kalvari ina uwezo wa kuponya, ina uwezo wa kuondoa magonjwa, ina uwezo wa kuinua mtu huyu tena, ina uwezo wa kurudishia mtu huyu maisha tena. I declare permanent healing. I declare permanent healing. Mahali umelazwa kwa hospitali, mahali umelala kwa kitanda chako nyumbani, anaamurisha uponyaji kwa hiyo nyumba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe shetani umeshika huyu mtu, ninakukemea na kupinga katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kwa huyo mtu, pokea afya yako, pokea amani yako, pokea upendo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na kuamini. Mtu aseme amen. You are free in Jesus Christ's name. Umepona, enda ukashuhudia mahali utakwenda, umwambie Mungu thank you kwa sababu ya kuniponya. Asante kwa kunipa afya. Nimalizia hapo tu nikupea namba yangu ya simu. Ungetaka tuonane, ungetaka kunipigia simu, namba yangu ya simu ni hii 0717 156 151. 0717 156 151. Hiyo ndio namba yangu. Naitwa Pastor Julius Mwiti Kamenzu. Hiyo ukinipigia utanipata wakati wowote na utabarikiwa sana. Tuko hapo Mikinduri. Ukifika hapo Mikinduri, ukiuliza hata kanisa la Pastor Mwiti utaonyeshwa ni wapi. Watu wananijua hapo Mikinduri. Mungu amani wabariki sana. Shalom, shalom, shalom. Bye for now. God bless you. Thank you, Lord.